Bahati Kituleti, nimetokea Dar es Salaam.
Mm. Ndio.
Nimekuja hapa
Mm.
kusalimia mzazi wangu, lakini nilikuwa na matatizo ambayo nilikuwa nashindwa kuelewa ni utatuzi wake ni nini.
Mm. Wewe ulikuwa na changamoto gani?
Nilikuwa nasikia shingo hapa linauma, alafu kama hapa pana kama kuna mzigo hapa, lakini naona sasa
Mhm, mhm. Kingine ulikuwa na changamoto gani? Tumbo.
tumbo, mgongo, naona niko sawa saizi.
Kwa hiyo tumbo limekusumbua kwa miaka mingapi?
Ni kama miaka 10 iliyopita, lakini linauma linaacha, yaani kuna kitu kama kilikuwa kinatembea.
Mhm. Na mgongo
Yeah. Na mgongo hapa kwenye kiuno hapa.
umeuma kwa miaka mingapi?
Mgongo ni karibia miaka 10 pia. Yaani matatizo yangu ni yalikuwa ni ya muda mrefu, mgongo ndio ulikuwa mfululizo mfululizo.
Mgongo ulikuwa. Mm. Kwa hiyo ulivyokuja hapa mgongo ulikuwa unauma sana.
Mgongo, mafua, yani yalikuwa anapelekea mpaka nasikia kichwa kinakuwa ni kizito, mwili mzito, lakini sasa hizi naona kama naona nimekuwa mwepesi.
Mm. Umekuwa mwepesi. Aha, mgongo unauma, unaweza ukainama? Haleluya.
Naona niko sawa.
Shangilieni Bwana kwa makofi. Sawa. Unaweza kuambia aje watu wa Dar es Salaam ulikotoka kwa mkono wa Mungu uliouona kwa dakika chache huu?
Niwaambie tu kwamba uponyaji upo na nguvu za Mungu zinafanya kazi.
Mm. Amen.
Ukiamini unaweza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Cecilia John Nyamazegera kutokea Butiama.
Mm.
Changamoto niliyokuwa nayo ilikuwa ni kifua kinabana tu, ni kama miaka 8 au 10 hivi.
Mm. Kimekufua kimekubana kwa miaka mingapi? Ndio daktari alikuwa anasemaje?
Na baadaye alikuwa ananiambia mara una nani, una moyo umepanuka, napewa dawa, nilienda mpaka Migori, lakini ikawa nani.
Mm. Mm. Ikawa muda.
Siku ya mkesha nilivyokuja hapa ndo tumbo likaanza kukata.
Mm.
Nimekaa nimetoka naenda kule toilet nikawa naharisha.
Mhm.
Yaani utazani nimetafuna mkaa.
Mhm.
Kana najiuliza ni kwa nini?
Mhm. Kwa hiyo kuna vitu vikawa vinatoka kama mkaa.
Ehe, mbona sijawahi kutafuna hata mkaa? Nikawa najiuliza.
Mhm.
Baadaye baada ya nani kuisha, tulivyorudi nyumbani ile hali ikakata.
Haleluya. Kwa hiyo tumbo liliendelea kuuma.
Tumbo halijaruma tena, na ulivyokuwa umeniombea hapa kitu kwa kinabana, lakini baadaye kimeachia na kichwa kimeachia.
Mhm. Kichwa kimeachia kabisa. Na kichwa kimekusumbua kwa miaka mingapi?
Namshukuru Mungu. Yaani kichwa kwanzia niko shule ya msingi mpaka leo miaka 38.
Mpaka leo. Leo una miaka mingapi? Hongera sana.
Nashukuru.
Kwa hiyo leo ni siku yako muhimu.
Leo ni siku yangu, yaani tuseme kuanzia mkesha wa mwaka mpya 2025 ni siku yangu.
Haleluya. Haleluya.
Mungu ametenda jambo.
Mshangilieni Bwana kwa makofi mengi. Unawaambia nini watu wa Butiama?
Watu wa Butiama naambia jamani, karibuni. Madhabahu hii ni madhabahu ya Mungu na ya kweli na ina maana nimeenda.
Asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Christina Maeri, natokea Songambele, kata ya Rwamlimi.
Mm. Mm.
Kwa kweli mimi niko na changamoto ya mgongo na muda mrefu na miaka 2.
Mm-hmm. Kwa miaka mingapi? Daktari alisema shida ya mgongo ilikuwa ni nini?
Waniambia pingili za mgongo zimekaza.
Pingili za mgongo zimekaza.
Ndiyo nikawa naenda kwenye mazoezi pale kwangu.
Mhm.
Natumia na madawa, lakini siku ile ya mkesha
Mm. Ulipataje sasa, matokeo yalikuwaje? Dawa, mazoezi?
nilikuwa naenda napata unafuu, lakini bado changamoto zinakuwa zinaendelea.
Ndio.
Ila siku niliyokuja hapa siku ya mkesha, baada ya kusikia gari lenu limefika kule linatangaza, nikaja hapa, kwa kweli nilifunguliwa.
Mm. Siku hiyo ya mkesha ulifunguliwa.
Nilifunguliwa.
Shangilieni Bwana kwa makofi mengi. Bwana kwa makofi mengi. Unawaambia nini watu wa Rwamlimi?
Watu wa Rwamlimi kwa kweli, mimi nawaambia haya madhabahu yanatenda.
Mm.
Majina anaitwa Evelyn James, natokea Mwanza.
Natokea wapi? Ulikuwa na changamoto gani?
Nilikuwa nasumbuliwa na huu mkono wa kulia pamoja na kichwa, kiuno, miguu na hapa kwenye kifua.
Mhm. Mm. Mhm. Baada ya kuwa umeombewa, umepata matokeo gani?
Kwa kweli sasa hivi sisikii maumivu.
Yoyote. Na kifua kimekusumbua muda gani?
Kisumbua kifua kina muda.
Muda mrefu. Na mgongo?
Pamoja na kiuno hapa na miguu hata kichwa.
Mhm. Lakini sasa hivi uko huru.
Sisikii.
Unawaambia aje watu wa Mwanza? Unawaambia nini?
Kwa kweli waje. Mi kweli namshukuru rafiki yangu ndo aliyeniambia kuhusu hapa.
Mhm. Ndio.
Akasisitiza sana nije hapa.
Mhm. Okay.
Japo ilikuwa changamoto ila nilifanikiwa nilazimisha nika.
Ulilazimisha ukafika. Barikiwa sana. Mshangilie.